Upande huu saizi ni recurrent UTI. Sasa sijui mpaka leo sijaelewa tatizo inasababishwa nini kwa upande wako wewe.
Kusema ukweli, mimi dokta, tangu mke wangu alipopoteza ujauzito wa kwanza amekuwa hajisikii kufanya mapenzi na mimi. Na mimi kumsaliti nashindwa. Kwa hiyo nikaona njia rahisi ya kuwa waweza najiridhisha mimi mwenyewe, nikaamua kuwa nafanya masturbation.
Masturbation?
Yeah.
Alikushauri nani?
Huwa nasikia sikia kwamba ni njia sahihi kwa mwanaume kuweza kujiridhisha.
Pole sana. Masturbation bwana, ndugu yangu, sio nzuri. Ni kweli masturbation ipo, huwa mnaisikia na huwa mnapata taarifa zake. Ni kwamba masturbation na haifai, na kitaalamu haturuhusu kabisa mtu kufanya masturbation. Ina madhara. Madhara ya masturbation inaathiri baadhi ya viungo vya mwili. Kwanza, masturbation ukizoea inakuathiri kisaikolojia. Ukishapata psychological defect ni kwamba ina maana wewe unaweza kukutana na mwanamke hata kama ni mkeo, lazima uende kwanza chooni au bafuni kwanza kupiga masturbation. Point ya kwanza, kwa sababu tayari psychologically unakuwa defect. Point ya pili, ile huwa ina tendency ya kulegeza ile mishipa unapokuwa una chuo ule ume. Unapochuo ule ume, ile mishipa, ile muscles ambayo kitaalamu inaitwa muscles, ile mishipa huwa inalegea. Ikishalegea ile inakuwa ina udhaifu fulani wa uume ule uweza kusimama. Kwa hiyo unaweza ukasimama kwa kulegea sana. Umenielewa? Sasa mwenyewe ukashindwa kujielewa kwamba hii inakuwaje? Kwa nini uume wangu umelegea na kwa nini kusimama tofauti kama umesimama tofauti kama ilivyokuwa. Kwa hiyo naweza nikakushauri kwamba masturbation kama masturbation haifai. Achana naye.
Kwa hiyo dokta, wewe unashauri nini?
Ushauri wangu ni kwamba si kwako tu, na kwa vijana wote ambao wanatumia masturbation au mtindo wa kujichua, acha, haufai.
Sawa dokta, nimekusikia.
Mtakosa kuzaa, mtakuja kukosa kuzaa.
Ilikuwa sina jinsi zaidi ya kufuatisha ushauri wa daktari. Na kila siku ugumu wa maisha uliendelea kubaki pale pale. Kila siku ilikuwa afadhali ya jana. Nikaona bora nitafute ushauri kutoka marafiki zangu ambao tayari wako kwenye ndoa. Wajaribu kunishauri.
Karibu sana.
Nashukuru.
Karibu hapo ndo nyumbani kwangu.
Oh. Nzuri.
Asante. Kidogo lakini sio sana.
Kwangu ni pazuri.
Okay, nashukuru. Ila Mike, unajua sio wanawake wote ambao siku ya kwanza hupenda kuwapeleka wanaume zao majumbani kwao. Ila mimi, yani I don't know why, imetokea automatically kabisa, yani nikajisikia wewe kukuleta hapa nyumbani kwangu. Usinifikirie vibaya. Karibu muda wote, saa yote kwa free.
Mimi nakwambia hivi, kwangu mimi naona umenipatia heshima kubwa sana kunileta nyumbani kwako. Kwa sababu si wanawake wote ambao wanaweza kuleta nyumbani kwako.
Yeah, ni kweli.
Umeona? Kwa sababu wengine wanaishi kwa marafiki tu, wengine wanaishi kwa kuungaunga, umeona? Wengine anaishi kwa bwana. Sasa unakuta hawezi kupeleka kwake, ila wewe umejiaminisha ukaleta hapa, ina maana wewe umenipa heshima ya pekee na kujiamini.
Okay, na mimi nashukuru kusikia hilo. Karibu sana. Nakupenda.
Mimi bwana zaidi. Usinifute ati kama kama ukipenda boga na maua yake pia yazimie.
Michael, mbona umechelewa kurudi?
Nilikuwa na mizunguko kadhaa ya kazi.
Mm.
Furahi sana leo kuwa na wewe. Nashindwa nielezeje vipi furaha yangu.
Ukweli hata mimi nimefurahi zaidi kuwa na wewe. Mpaka naona kwamba tukiendelea hivi furaha yangu itaongezeka maradufu. Jambo hili mpaka linanitia shaka juu ya ndoa yangu.
Ina maana kuwa una mke? Mbona kwa kuniambia hata siku moja Mike? Na miezi 6 sasa.
Wewe unapenda kusikia kweli ama uongo?
Sidhani kama kuna mtu ambaye anapenda kusikia uongo.
Yaani kweli nimeoa. Na hili si jambo la wewe kukutia hofu. Shaka ondoa, kwa sababu mimi ninakupenda sana na nakupenda kwa dhati. Na kama hautakuja kujuta kuwa na mimi.
Mike, yaani nashindwa kuelewa. Ina maana kuwa unachukulia mimi kama chombo cha kukuridhisha tu na sio mapenzi ya kweli?
La hasha. Nina mapenzi ya dhati kwako. Ninakupenda na naomba usinifikirie hivyo.
Nimefurahi sana kusikia hilo. Ila kiukweli hata siku moja sikuwahi kufikiria kuja kutembea na mume wa mtu. Naomba nikupinge ukweli kwamba hata mimi nakupenda.
Yaani ulivyotamka hilo neno, nimesikia kama unapitisha barafu katika moyo wangu. Yaani nimesikia kama ni kama nyama unavyoibanika kwenye moto, chiki chiki chiki. Kweli. Si muongo, ni ukweli. Unajua sisi, unajua waume za watu, yaani waume au wanaume walishaoa, wengi wao wana magirlfriend. Unajua kwa nini? Kwa sababu hata hao wasichana wanapenda kuwa nao kwa sababu mume wa mtu anajua kukea, anajali, analinda, anatunza.
Ya kweli hayo.
Hii mume wa mtu si kama vijana wengine ambao ni nyani, kaluka mti huu, kaluka mti huu, kaluka mti huu, kaluka mti huu.
Okay.
Sisi tunabembeleza. Yeah. Kwa hiyo naomba unihakikishie kitu kimoja tu. Hutonitenda na utanipa penzi la dhati ambalo ninalikosa kila siku, hasa kutoka kwa mke wangu.
Usijali. Hapo umefika. Yeah.
Napenda macho yako.
Na mimi napenda midomo yako.
Midomo yangu si kama ya kwako bwana.
Oh no, mizuri.
Yaani unajua wewe kama ukipita mwanaume yeyote aliyekamilika, kama ukipita akashindwa kugeuza shingo yake kukutizama, basi ujue mwanaume ni mchawi.
Kweli. Asante kusikia hivyo.
Ah. Sio kinywaji lakini kimekaa utelezi ujue kinatengeneza.
Wewe.
Nani anayepiga piga hodi hapa anatusumbua sumbua tunakatisha starehe zetu?
Mimi nataka kumwona. Michael, inuka uondoke, mume wangu amekuja.
Wewe lini umeniambia una mume wewe?
Inuka uondoke, fanya haraka. Fanya haraka Michael, atatukuta, fanya haraka.
Nuke niende wapi wewe?
Inuka, mume wangu atatukuta humu ndani jamani.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Fanya haraka Michael.
Sikuelewi unasema.
Atatukuta humu ndani Michael, fanya haraka.
Mume wako wapi bwana?
Michael alikuwa safarini ndio amerudi sasa hivi. Fanya haraka tutoke Michael. Fanya haraka.
Ina joto.
Show zako ni baridi huko eh?
Shauri baridi kule yani. Wewe acha.
Karibu.
Asante.
I miss you baby.
I miss you too baby.
Karibu.
Asante, naomba smile.
Safi, kuna safari.
Nashukuru sana.
Lakini mbona ghafla hivyo mume wangu?
Ah, kwani mtu akija nyumbani kwake kuna ghafla wote?
Hamna, ila surprise sana mpaka nikaogopa nikasema he, huyu mtu.
Yaani nikuonyesha jinsi gani ninavyokupenda baby.
Kweli, mimi nakupenda mume wangu.
Kweli. Leta habari.
Hamna mpya zaidi ya kumisi.
Nimekuwa nakumisi sana, safari yangu imeenda fresh. Nashukuru Mungu mambo yote yameenda fresh yani. Mpaka nimerudi tena Tanzania hapa.
Yeah. That's good.
Yeah.
Karibu tena nyumbani kwako. Nilikuwa mpweke lakini nahisi nitakuwa na furaha kwa sababu umerudi.
Kuanzia sasa tutakuwa baby na furaha sana nyingi sana. Na the way ninavyokupenda sasa. Chochote tutakisema baby, naweza nitakitekeleza tu.
Ya kweli hayo.
Kabisa baby. Ah?
Okay.
Naona gasi lako zuri.
Kwa nini?
Mke wangu, hii mimi nilikununulia kama zawadi yako. Ndio maana nikataka nikusurprise.
Toka lini ukaniletea zawadi chupi iliyotumika?
Hii haijatumika. Huu ni mtumba.
Mtumba, toka lini ukaniletea mtumba?
Si ndio maana nikataka kusurprise.
Kwa nini unanifanya mimi mtoto mdogo? Michael, mimi ni mtoto? Sikiza nikwambie. Nataka unipe majibu yanayoeleweka kuhusiana na hii chupi.
Nilikuwa sina jinsi. Nilikuwa sina jinsi ya kufanya kwa sababu Anita mwenyewe aligoma, akawa anatia ngumu kukaa chini kuongelea swala hili.
Anita, najua inaumiza sana, lakini siku zote nataka uelewe kuwa wanandoa sio malaika, huwa wanakoseana, na kosa siku zote huwa linaumiza kama ilivyo kwako. Lakini pia kama umemsikiliza vyema mumeo, kuna sababu nyingine ambazo wewe mwenyewe ulisababisha ndoa yako ikafikia hapo ilipofika.
Kwa hiyo unatetea kuwa alichokifanya ni sahihi?
Hapana, sina maana ya kumtetea, lakini lengo langu ni wewe kulipokea jambo hilo na kuliona kuwa ni kosa. Kitu ambacho kilikuwa kinakusumbua wewe ni kwamba hukuwa tayari kupokea maelezo ambayo yangekuumiza, ila mara zote hiyo ndio tiba ya tatizo lolote la makusudi. Sasa basi, umesikiliza sana maelezo aliyotoa mumeo. Je, unaweza kuniambia sasa ni kwa nini ulikuwa hivyo mpaka mumeo akachukua uamuzi wa tofauti?
Mimi nampenda sana mume wangu, ila ilitokea kujiona kwamba siwezi kufanya tendo hilo.
Hebu niambie Anita, ulijisikiaje ulipopoteza ujauzito?
Ukweli niliumia sana, na mpaka sasa bado nafikiria jambo hilo.
Hali kama hiyo hutokea, na sababu yake ni kwamba ulikuwa na ndoto tofauti baada ya kujifungua. Ulikuwa unaona thamani yako kwa mumeo ni kumzalia mtoto. Sasa hapo tayari kila mtu ameshatoa dukuduku lake, kwa sababu hasira kama hujapata mahala pa kuitolea, basi huwa kama bomu lililotegwa. Pengine na wewe baadaye huko ungelikuwa na mawazo mabaya ya kumlipizia mumeo. Hivyo sasa, jambo hili naomba liwe limekwisha kwenu, na kuanzia hapo mwende mkaanze maisha mapya. Michael, wakati mkeo alipopata ujauzito mpaka akapoteza mwana, kuna zawadi yoyote ambayo wewe ulimpatia?
Hapana.
Hilo nalo linaweza kuwa ni tatizo.
Unatakiwa kumpongeza mwenzio kwa kila hatua moja ya mafanikio, na kumfariji kwa kila dhara. Sasa ni hatua muhimu sana na ya kishujaa katika kupata utatuzi wa tatizo kamili. Michael, hebu muombe mkeo msamaha kwa makosa uliyomfanyia.
Mke wangu, naomba unisamehe kwa makosa niliyokufanyia. Sitorudia tena.
Naweza kumsamehe, lakini kila nikifikiria hali hii inaniumiza sana.
Hilo halitokuwepo Anita. Ha? Maana ulimi ni kiwakilishi cha moyo na kinywa siku zote kinaua. Ukiongea hapa nimekusamehe, hata kama moyo wako unasita, basi mawazo yako ya kina yataufundisha moyo kukubali. Sasa tamka kwa kauli yako, nimekusamehe mume wangu.
Nimekusamehe mume wangu Michael,
Vizuri sana Anita, hivyo ndivyo mwanamke anavyotakiwa kuwa. Sasa hebu muahidi kuwa uliomfanyia hayatarudia tena.
na sitokufanyia tena kama nilivyokufanyia mwanzo.
Hata mimi nakuahidi mke wangu kwamba sitorudia tena kufanya makosa yote niliyokutenda. Nakupenda sana mke wangu.
Joy. Joy.
Joy, we Joyce, njoo bwana, dadako nataka kuongea naye.
Mimi na shemeji yako tulitaka uende ukapumzike nyumbani.
Jamani, kwani kuna tatizo lolote?
Ya Joy, sikiliza, hakuna tatizo lolote. Sema mimi na dadako tunaenda vacation kidogo, tunaenda kupumzika, kuenjoy wawili tu. Kwa hiyo tungependa wewe, tusingependa ubaki nyumbani peke yako. Ndio maana tunahitaji kwamba uende nyumbani, ukasalimie wazazi, kwa enjoy kidogo, tukirudi na wewe unarudi. Kila kitu chako kuanzia nauli, mshahara hadi hicho kipindi chote tutakachochukua likizo, tutakulipa mshahara. Kwa hiyo haina tatizo wala huna kosa lolote.
Tukirudi tu na wewe unarudi.
Na wewe unarudi.
Mimi ni mazoea nitahamisi.
Au unataka ukae peke yako hapa?
Utakuwa jini.
Hata
Hamna kosa lolote nilofanya.
Hamna. Mtu fanye kosa afu wewe nani nauli na mshahara na mambo. Kosa gani hilo? Kosa la faida basi. Eh? Sawa eh? Eh. Ai ai. Ai.
Wako ulionivutia tangu na kuapproach mke wangu mpaka leo. Angalia macho yako, midomo yako, lakini pia hizi nyusi na rangi yako. Mke wangu, unajua ni sehemu gani ya mwili inayovutia kwa mwanamke kuliko zote? Brain, akili. Hivyo naamini kiumbe chetu hicho kitakuwa kwa kurithi akili za baba na mama, kwa watakuwa genius. You know what?